Za kuwa ni wewe ambaye unasema kuwa nimefanya mazoezi ya Kegel sana ambayo yanafundishwa kila siku, nimetumia kila aina ya juisi ambayo imekuwa ikielekezwa kila siku, lakini hali yangu bado inaendelea kuwa vile vile kama ilivyokuwa awali na aibu inazidi kuongezeka zaidi. Yaani nikiingia tu tendoni siwezi tena kuendelea na tendo. Kitu ambacho unatakiwa kukitambue, na ukisha kitambua hiki utaweza kuepuka kuhangaika sana pasipo kupata matokeo. Tendo la ndoa linapoleta shida linakuwa lina mifumo mikubwa minne ambayo inakuwa imeathirika. Mfumo wa kwanza ni mfumo wa fahamu. Mfumo wa fahamu ukiathirika unaleta shida pia katika tendo la ndoa. Ina maana huu hata kama ufanye mazoezi ya aina gani, hata kama umetumia juisi za aina gani, hutaweza kupata suluhisho lake. Mfumo wa pili ni mfumo wa homoni, hasa homoni ya kiume. Mfumo wa homoni ya kiume pia ukiathirika unaleta shida katika tendo la ndoa kwa mwanaume. Kwa maana hiyo pia unaweza ukafanya mazoezi sana, unaweza ukatumia juisi sana na bado usiweze kufanikisha kuweza kurejesha hali yako ya awali. Na mfumo wa tatu ni mfumo wa damu. Mfumo wa nne ni mfumo wa afya yako ya akili na hisia. Kuna wanaume wengi sana wanahangaika na changamoto ya tendo la ndoa, wamefanya kila aina mazoezi, wametumia kila aina ya juisi, lakini bado hali yao ya tendo ni dhaifu kwa sababu tu hawako sawa kisaikolojia. Hakikisha saikolojia yako inakuwa sawa kwa sababu inahusika zaidi kwenye tendo lako la ndoa. Na usisahau pia mfumo wako wa misuli na nyonga vinatakiwa pia kuwa imara ili kuhakikisha afya yako ya tendo iko sawa.